Yes, kutoka Smart Generation leo nimeingia hapa, ni ofisi ambayo inawakutanisha vijana wengi sana, na kilichonileta hapa ni hiki hapa ambacho utakisikia time hii hapa. Niko na Nikki wa Pili pamoja na Nandy, tusikie ni nini ambacho wametufanya tumefika kwa pamoja, timu kubwa ya CloudsMedia Group pamoja na Break hii hapa.
Kifupi ni katika jukwaa la Sitetereki tunalenga katika maeneo makubwa manne, niseme matumizi ya kondom, kupima afya ya uzazi pamoja na family planning. Lakini pia tunahimiza kwamba maisha yana mapigo, usitetereke. Why Nandy? Nandy ni kama alivyoeleza yeye mwenyewe ni mtu ambaye amejajua kwa muonekano wake. Watu wengi wanafikiri amefanikiwa kwa muonekano wake, lakini sisi ambao tunafanya naye kazi kila siku tunamjua ni fighter, ni mpiganaji. Kwa hiyo tunataka na yeye ashare hiyo experience na apande hiyo mbegu kwa vijana wengine. Labda nimkaribishe yeye mwenyewe, anaweza akatoa neno.
Yeah, yeye atuambie amejipanga vipi baada ya kupata tu taarifa hii kwamba wewe bwana ni balozi wa Sitetereki.
Kama alivyozungumzia Nikki hapa, inajihusisha sana na masuala ya vijana cha kwanza, na kutokutetereka. Historia yangu kwa fupi najua watu wengi wanaijua, especially wanamuziki wenzangu wanaona kwa sababu nimeshirikiana na wanamuziki wenzangu kwenye vitu vingi tofauti tofauti. Kwa mfano kama jina The African Princess, ni jina tu ambalo watu wanajua The African Princess, yani ka princess, kako hivi, kako hivi, lakini ina maana tofauti. The African Princess ni kama bunduki ya halisi. Nikisema bunduki halisi ni bunduki ile ambayo inaweza kuua mtu, lakini nje imewekwa kama cover, toy, yani cover la toy. Ndivyo watu wanavyokuwa wananijudge mimi, wanaweza kana, huyu hawezi kufanya kitu fulani, anabebwa. Kwa sababu katika maisha yangu mimi ya sanaa, dhana ya kubebwa ilikuwa tangia nakuwa nayo kwenye muziki ilikuwa hivyo, yani anabebwa, lakini ndani yangu nguvu yangu ambayo naitumia watu walikuwa hawaioni. So na najua watu wengi wanajua kwa nini walikuwa wanatamka nabebwa, umeelewa? Lakini namshukuru Mungu nimeweza kuprove watu wrong, na hiyo ni kutokana sikutetereka. Ukizungumzia mwaka jana nimeweza kufanya tour ya Nandy Festival yenye mikoa zaidi ya 7 na mwanamke peke yangu ambaye nimesimamia, sikuwa na sponsor, sikuwa na kitu chochote. Nimetengeneza hit song hata baada ya kutoka kwenye matatizo na bado kwenye peak, na nikazidi kuwa mkubwa zaidi ya vile nilivyokuwa before. Na hiyo ni kwa sababu ya nguvu ambayo ninao ndani yangu. Na hilo yote inabebwa jukwaa zima la Sitetereki. So nakuwa nawasihi vijana wasitetereke kwa sababu kila kitu kinawezekana ukiamua.
Sitetereki hii imejipangaje? Ni pia tutaona picha tu na t-shirt kama hivi tunavyoona au kuna mipango ambayo hatuifahamu?
No, hii unajua unazungumzia jamii. Hii sio product tunaipeleka mtu apake afanye nini, no. Tunaongea na vijana. Na mimi nikiwa kama kijana na Nikki akiwa kama kijana. Tunaelimisha jamii. Ndani ya humo, kwenye jukwaa zima la Sitetereki kuna masuala ya kupima, kuna masuala ya afya ya uzazi, kuna masuala ya kutumia kondom. Sasa unapokuwa unaongelea hivyo vitu na kufundisha watu au kutoa mfano ya maisha yako uliopitia, ni unafundisha na unaelimisha. So haiwezi kuishia tu iwe picha au ni nini, ni jinsi ya kuongea na vijana wenzako. Ile elimu ambayo unayo wewe unampandikiza na mwingine na mwingine na mwingine, ili vizazi vinavyozaliwa vizaliwe vizazi vinavyojielewa. Smart Generation ndio chama letu. Wakae karibu kabisa na page yangu, licha tu ya kusupport muziki wangu, kuna mengi sana yanayotoka Smart Generation kwenye jukwaa la Sitetereki, na tuna mengi ya kuwafundisha
Lakini tusisahau kuku pia.
kabisa.